Mimi naitwa Boniface Mwabukusi, ni mmoja wa mawakili katika jopo la mleta maombi katika shauri hili. Toka asubuhi leo shauri lilikuwa limekuja kwa ajili ya kusikilizwa, na jambo la kwanza ni kwamba mjibu maombi namba 1 Bwana Job Ndugai, kama amri ilivyotoka juzi kwamba awe served, alitafutwa na mpeleka wito wa mahakama, lakini alionekana kutokuwa tayari kupokea wito pamoja na watu wote waliokuwa eneo lile ambapo alifika na alishindwa kupokea wito ule. Kwa hiyo moja kwa moja akaonekana hajataka kuitumia haki yake ya kikatiba ya kujitetea, na kulingana kwamba shauri hilo katika hati ya dharura na kulingana na changamoto inayolalamikiwa, basi mahakama ikaamuru tuendelee. Na katika kuendelea kulikuwa na mapingamizi ambao wenzetu wa jamhuri wameleta mapingamizi mawili, ambao pingamizi la kwanza linazungumzia kuhusu tunasema kwamba kuna alternative remedy, yani kuna nafuu zingine ambazo zingeweza kuombwa kupitia sheria nyingine. Lakini vile vile wanasema hatujatumia au tulitakiwa tutumie Basic Right and Duty Enforcement Act, tunaita kwa ufupi BRADEA. Kwa hiyo wakatoa hoja zao za kuunga mkono msimamo wao kwamba kuna remedy zingine, na vile vile tulitakiwa tu comply na BRADEA, ikiwemo kwamba kuwe na kiapo na vile vile kuwe na uthibitisho wa mlalamikaji kwamba hakuna namna nyingine ambayo angeweza kudai au kuipata haki yake, na kwamba ni haki gani kisheria ambayo yeye binafsi imemwathiri. Lakini sisi kwa upande wetu tumeieleza mahakama kwamba sisi hatuna malalamiko katika ile Article 13 kwa ujumla wake, kwamba kuanzia pale Article 12 mpaka Article 29, ibara ya 12 mpaka 21 ya 29 ambazo zinahusiana na zile haki za binadamu kwa msingi wake. Sisi hatuna lalamiko hapo. Sisi lalamiko letu liko sahihi na precisely kwenye kifungu cha 149 kifungu kidogo cha kwanza C cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano kuhusu utaratibu wa kujiuzulu kwa Ndugai. Jambo hili halihusiani kabisa, hoja yetu ni kwamba jambo hili halihusiani na BRADEA wala halihusiani na zile haki zinazoorodheshwa kuanzia ibara ya 12 mpaka 29. Kwa hiyo tukaiomba mahakama chini ya kifungu cha 108 tulichokitumia, ambacho kinaipa mahakama mamlaka ya kushughulikia jambo lolote ambalo hakuna sheria mahususi iliyotungwa kwa ajili ya kulishughulikia. Kwa hiyo pande zote tumetoa hoja, tumetoa maamuzi mbalimbali kama rejea kwa ajili ya waheshimiwa majaji watakapopitia. Lakini kwa sasa baada ya kupitia zile hoja zetu na kulingana kwamba shauri hili ni la dharura, majaji wamepokea, lakini tutaendelea na shauri la msingi leo. Baada ya dakika 40 tena tutarudi kwa ajili ya kuendelea na shauri la msingi. Tunaendelea na shauri la msingi kwa sababu majaji wameona kwamba ni vema watusikilize hoja zote. Lakini wakati wanaanza kucompose judgment yao wataanza na kuaddress yale masuala ya mapingamizi. Kama wakiona yana mashiko, ina maana shauri litaishia pale pale. Lakini wakiona hayana mashiko, watakwenda sasa kwenye kusikiliza lile lalamiko la msingi. Kwa hiyo saa hizi tunarudi tena kwa ajili ya kusikiliza lalamiko lenyewe la msingi lililoletwa la Mheshimiwa Job Ndugai kutokuzingatia au kufuata matakwa ya katiba yanavyoelekeza kwa mtu anayetaka kujiuzulu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.